Ameonyesha udhaifu dakika ya kwanza, sijui anaonyesha watu wanashambulia wanakosa goli, kosa kosa, mtu akapiga juu dakika ya kwanza. Kwa hiyo alionyesha udhaifu sana, alideserve kufungwa, hakuwa bora.
Eneo gani ambalo katika mchezo wa leo unaweza kusema lilikuwa limechangia kwa asilimia kubwa wao kufungwa mabao mengi?
Backline ilikuwa haina zone marking, yani ile marking ya man to man. Walikuwa wanamruhusu sana Khalid Aucho kuwa free, na kwenye mechi yoyote ukimruhusu Khalid Aucho awe huru ni aina ya kiungo mwenye madhara, kwa sababu anapiga pasi ndefu. Kwa akipiga pasi ndefu, Yanga na wachezaji wenye uwezo wa kukimbia, wenye uwezo wa kuficha mali, usipomchezea faulu anakufunga. Unamwona Maxi Mpia Nzengeli, unamwona Clement Mzize, kuna striker wao pale wa kuforce Prince Dube, wale wamemforce kuwa striker. Unamwona kuna shemeji, we shemeji,
Anaitwa
shemeji, we shemeji, Aziz Ki huyo mwanaume ambaye amesamehewa dhambi, kwa sababu sisi Waislamu ukioa, ukifanya nusura, ndoa ni nusu ya Uislamu, unasamehewa dhambi zote, unakuwa kama umezaliwa upya.
balaa.
Kwa Aziz Ki amezaliwa upya, shemeji we shemeji.
Watu mlete shemeji.
Mlete shemeji DJ, na leo amepewa kifuko cha hela
Ahmed Ally bwana anamwambiaga ni Azizi mapenzi, na leo tupo Valentine Day tarehe 14, siku ya wapendanao. Ameitendea haki sana siku yake inaonekana.
Kabisa. Na zawadi pekee ambayo itamfurahisha Hamisa Mobetto siku ya leo ni zawadi ya mpira, hat-trick. Ni miongoni mwa zawadi ambazo Hamisa Mobetto atajivunia, kwa sababu ni aina ya mwanamke ambaye ukiwa naye kwenye mahusiano na kusupport. Unaona wasanii wakubwa pale, kila aliyepita na mafanikio. Unamwona Majizo yuko wapi? CEO, unamwona CEO wa Wasafi, unamwona oh? Rozi Ro yuko pale. This time kwa Aziz Ki, na Azizi tangu amekutana na Mobetto amefanikiwa vitu vingi. Unamuona kabisa kachukua tuzo 5 msimu wa mwaka jana. Watu hawajui. Tangazo la kwanza la Aziz Ki na Mobetto ilikuwa mwaka jana, si ndio? Watu wakasema ni wapenzi, uongo. Lakini this time Aziz Ki amefanikiwa, ndio ameweka hadharani. Wale ni watu wakubwa. Unaona picha zinazotrend za Dubai msimu wa mwaka jana alivyoshinda tuzo. Kwa hiyo ina maana yuko naye muda mrefu, na niwaambie tu wa Tanzania, Hamisa Mobetto ni aina ya mwanamke anayemsupport Aziz Ki, anampa supporter. Hayupo kuwa kiwango chake, yupo kwa niaba ya kumsupport. This time Aziz Ki anayafanya hao uwanjani kwa sababu ya dua na baraka za Hamisa Mobetto. Nyota zimeendana na atafanya makubwa zaidi endapo atakamilisha jambo lake. Ina maana Hamisa Mobetto anamuombea mumewe.
Kwa maana yake atawazidi baadhi ya wale maiti zao tumeona ambao wamewataja ma CEO, wengine CEO hapa, bilionea, msanii mkubwa hapa Marekani. Kwa Azizi akitimiza tu ile, maana yake tunaweza tukamtaja kama mchezaji bora barani Afrika.
Kabisa, kwa sababu kumconvince Hamisa Mobetto hadi umuoe, kumconvince Hamisa Mobetto hadi umuoe sio kazi ndogo, ni kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu ni miongoni mwa wanawake bora Tanzania. Rais wa kwanza, wa pili mamangu, wa tatu Hamisa Mobetto. Wa kwanza kwa ubora nchi hii ni mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wa pili kwa ubora ni mama yake Mchome Mapovu, alafu wa tatu kwa ubora ni Hamisa Mobetto. Brother, hakuna mwanaume Tanzania asiyetamani kuwa na ule mwanamke. Amenyoka, ana sifa nyingi ambazo nikisema nizielezee, licha ya uzuri na urembo alionao, ni mwanamke mwenye bahati. Waliokuwa naye wengi wamefanikiwa. Kwa hiyo ni heshima na ni bahati sana kwa Aziz Ki kukubaliwa kuoa mwanamke kama huyo.
Young Africans point 51 wapo kileleni siku hii. Mnyama Simba akiwa bado hajaunguruma, lakini yeye anatarajia kesho kutwa siku labda ya Jumatano akarejea tena uwanjani.
Tunamshusha Yanga. Yani sikiliza nikwambie, msimamo wa sasa hivi Yanga ataongoza kwa sababu Simba hajacheza. Lakini Simba akicheza Yanga atashuka. Na Yanga kuna mechi moja anaisubiria ya tarehe 8. Ndio mechi anayoingoja kwa hamu. Hizi mechi utapishana hivyo pa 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 pa, lakini tarehe 8 atakaye kaa pale mpaka, kwa sababu akikaa Yanga anakaa juu kwa alama ngapi? 5, 4, alama 2. Atakaa juu kwa alama 2 kwa sababu Simba sasa tutakuwa tunamwacha alama 1 hadi kwenye dabi. Kwa sababu mimi siamini kama kuna mchezo ambao Simba na Yanga watapoteza, hata kama kuna mechi ngumu zinafuata. Kwa hiyo Yanga atakuwa hamna mechi ambayo atakayopoteza hizi mbili.
Hauoni Simba na Yanga wakipoteza? Wakikutana wenyewe kwa namna ambavyo performance yao unaona washambuliaji wa Simba Unaona washambuliaji wa Yanga sasa hivi walivyochangamka. Unaona nini dabi tarehe 8?
Kuna wachezaji pale Simba ni mzizi, kama wataamka vizuri Yanga atakuwa na wakati mgumu. Elie Mpanzu, Kibisawala,
Mchezaji yule mbona watu wengi wanamkataa?
yule mali. Unajua, sikiza nikwambie, watu hawaangalii madhara anayoyasababisha. Unajua anapochukua mchezaji mmoja, miwili, watatu, madhara yake ni makubwa anapotoa pasi. Sasa mara nyingi pasi zake sio za usahihi. Sasa akipiga pasi sahihi siku ya dabi, tayari kashawaua wananchi. Kwa hiyo kuna yule, kuna Rastaman Kibu Dennis, pia kuna Shomari Kapombe, namba 3 bora kuwahi kutokea.
Shomari Kapombe. Fullback namba 2.
Namba 2, namba 2 bora kuwahi kutokea nchi. Mimi zile namba zinachanganyaga mpaka leo. Lakini Shomari Kapombe namba 3 Shabalala.
Namba 2 ni Kapombe, 3 na Shabalala.
Okay, basi ni miongoni mwa namba 2 bora kuwahi kutokea nchi. Na bado ame maintain. Na kama ataamka vizuri ile dabi, basi atakuwa ni mchezaji miongoni mwa wachezaji wenye madhara kwa wananchi.
Naona kama mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga rafiki yako alikuwa juzi anamshindanisha, anasema Israel Mwenda ni mshambuliaji, ni fullback bora namba 2 kwa sasa
Shomari Kapombe ni bora kwa Israel Mwenda. Mwalimu na mheshimu, simpingi, ni mwanangu na kila mmoja ana mtazamo wake. Kwa mimi ninavyofahamu mpira, Shomari Kapombe ni namba 2 ambaye oya timu yote anapata namba.
hapa Tanzania.
Kokote atakapoenda anapata namba. Anajituma, ana madhara.
Wachezaji wachache wa Simba ambao wakiingia Yanga Afrika pap wanaanza kikosi cha kwanza.
Kapombe anapata namba, Kibudi anapata namba, Ateba anapata namba,
Leonel Ateba 2.
anapata namba.
Hakuna steka kumsumbua bwana.
Dube mlinganishe na Ateba. Simba tunatengeneza nafasi chache, lakini Ateba akipata 2-1 na convert goal. Dube yangu anamtengenezea nafasi lukuki. Yaani ana approximate ya nafasi 5 goli 1. Dube kama angekuwa anatumia hata 50% ya nafasi anazotengezewa na Yanga, yani nusu ya nafasi, angekuwa na goli 20 plus this time. Ameshakosa nafasi nyingi. Kwa hiyo Leonel Ateba akisimama pale mbele anachukua nafasi ya Dube.
Mpaka leo amefikisha nadhani kama sijakosea kwa magoli 8 au 9.
Goli 8, goli 8.
Goli 8. Dube kwa msimu huu unaweza ukamcount kama ni mshambuliaji ambaye amefanikiwa ama amefeli mpaka sasa hivi?
Dube amefanikiwa kwa sababu Nesa ana goli 8 na ana assist. Dube Yanga anamchezesha ambao namba sio asili yake. Dube ni second striker, lakini Yanga anamchezesha kama first striker. Dube ukiangalia hata magoli ambayo kipindi kwa Azam anatufunga, yalikuwa ni magoli mengi ya pembeni. Anapigiwa mali pembeni, anatembea, anapiga, anachagua engo. Ndio magoli ya Dube. Kwa hiyo I believe kama Yanga wangemtoa kule aliko kwenye forward wakamleta namba ya Mzize, nadhani Dube angefanya mengi mazuri zaidi ya anayoyafanya. I believe ana skills ya kupiga na kuchagua engo, lakini sasa pale kati huwezi kuchagua engo kwa sababu inabidi kwanza uwe na nguvu, uwe mkatili, uwe na roho mbaya, uwe na uwezo wa kumpa mwili mtu akakaa. Dube hivyo vitu hana. Kwa hiyo nafasi anayochezeshwa pia inamkwamisha yeye kupata magoli mengi licha ya nafasi anazozipata.
Shukrani.
Pamoja sana.